Mtazamaji, huku wanafunzi 375,000 wakiripotiwa kuacha shule baada ya kutokea kwa janga la corona nchini, jamii moja katika eneo la Doldol, Laikipia Kaskazini wamebadilisha hali na kupunguza visa vya wanafunzi kuacha shule baada ya kuanzisha shule za manyatta.
Na wanafunzi 77 waliokolewa katika eneo hilo huku kampeni za kuwarejesha wengine zaidi ikiendelea.
Na mwanahabari wetu Gatete Njoroge alizuru eneo hilo kutathmini hali na kuandaa taarifa hii.
Sauti za sifa zinazofuatilizwa kwa karibu na zile za shanga za urembo ndizo ishara za mwaliko wetu katika shule hii spesheli. Shule ya manyatta ya Losheki, Laikipia Kaskazini, ni shule ambayo inabadili mkondo wa maisha ya jamii ya Wamasai wanaoishi katika maeneo haya. Wanafunzi 17 wakiwa tayari wamejiunga na shule hii ambayo ni mojawapo wa shule 12 zilizobuniwa.
Tukijua shida ambayo inakabili hawa.
Mwalimu Peter Meshami ndiye aliyepewa jukumu la kuhakikisha kuwa wazazi hapa wamepata elimu.
Hii ni centers ambaye tunainua elimu ya hawa wazazi ambayo walikuwa wameacha nyuma na hawakupata elimu wakati wao.
Ni mpango ulioanzishwa mwaka 2016 kuhakikisha wazazi wanajihusisha na masomo ya wanafunzi wao, lakini mpango huu umepigiwa upatu baada ya kuwaokoa vijana 50 ambao wangesusia masomo na kujiunga na warani na wasichana 27 ambao wangekuwa miongoni mwa wasichana 250,000 walioacha masomo wakati wa janga la corona.
Ile kazi yetu kama Manyatta Learning Center, tuna identify those boys ambayo wanataka kuungana na Moranism na kuhakikisha tumeleta hawa ndani ya masomo.
John ambaye si jina lake halisi ana umri wa miaka 15 na ni mwanafunzi wa darasa la 7 katika shule ya msingi ya Gambolo. Ni mmoja wa wale walionufaika na kampeni ya kuhakikisha hajaacha masomo yake hata baada ya kupata masomo ya uarani baada ya kupashwa tohara wakati wa janga la corona.
Walinipa tu mawaidha, waliniambia niendelee tu na masomo. Kwangu itabidi tu nifuate hivyo sababu nataka kusoma ndio nijenge maisha yangu ya baadaye.
Lakini je, ni nini husababisha vijana kutoka maeneo haya wanaopashwa tohara kususia masomo?
Najiona hawa ni watu wazima. Sasa mwalimu akimsumbua anaona tu aache shule ndio atapigana na walimu.
Pamoja na ile ng'ombe.
Kwa Najing'undira, shule hizi zilizoandaa masomo ya pamoja baina ya wanafunzi na wazazi zimempa mtazamo mpya katika maisha.
Ningependa kuendelea na masomo yangu. Nimeona hapa kuna shida nyingi kwa hii jamii, so ningependa kusoma. Sitaki niwe kama wasichana wengine wenye wanatokanga wanaolewa.
Najing'u mwenye umri wa miaka 13 na aliyepata alama ya 249 katika mtihani wa KCPE anatarajia kujiunga na shule ya upili ya St Francis na kuwa meneja wa benki pindi tu atakapokamilisha masomo yake. Wazazi ambao ndio wanafunzi wa shule ya manyatta wanasema hatua waliopiga ndio iliyowapa motisha wa kuhakikisha wanao wamepata masomo wakati huu wa janga.
Tukuwa tunaona kama ni kitu ya maana, lakini tangu tuje tuonje hiyo kidogo tumeonja, tukaona ni kitu ya maana sana na ni kitu ambayo inasaidia. Inanipea nguvu kabisa ya kusaidia watoto kuongelesha, kukaisha chini.
Ni mpango uliowezeshwa na shirika la Africa Educational Trust ambalo linasema changamoto ya ukosefu wa masomo ya kidijitali iliwaathiri sana wanafunzi kutoka maeneo haya.
Engaging these children really discontinue them from engaging in those, in Moranism. And also we have girls actually in that process. We had a number of girls that actually got pregnant.
Ripoti ya baraza la idadi ya watu iliyoandaliwa baada ya agizo la Rais Uhuru Kenyatta kuhusu tathmini ya idadi ya wanafunzi walioacha shule wakati wa janga la corona ilibaini kuwa wanafunzi 375,000 hawakurudi shuleni mwaka huu, wanafunzi 250,000 wakiwa ni wasichana na wavulana wakiwa 125,000. Takriban wasichana 100,000 wenye kati ya umri wa miaka 15 na 19 waliingia katika ndoa za mapema. Kwa jamii hii, Kuweza kuwaokoa karibu wanafunzi 100 ni ndoto njema na ambayo wanatarajia itazaa matunda ya siku za usoni. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Seye, seye baba, seye kanisa.